Sallallahu alaihi wasallam, ikiwa hutafanya hivyo basi hutahifadhika mali yako. Ikiwa mali haitahifadhika, maana yake mali yale yatachukuliwa, kisha baada yake yatolewe zaka. Qala sallallahu alaihi wasallam, illa bihaqqiha, illa kwa yale haki ya mali. Ile haki ya mali ni zakat, imamu atachukua, baada yake atotolea zaka. Wa hisabuhum ala Allah. As-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, takriban Waarabu wengi walirtadi, wengi sana, isipokuwa miji mitatu, Makka wal Madina wa Bahrain. Siddiq radiyallahu ta'ala anhu akatayarisha jeshi baada ya kushauriana na masahaba, kila mmoja akatoa rai yake. Jeshi imara ina Khalid bin Walid, Ikrima na nani na nani na nani. Katika miongoni mwa maneno aliyosema baada ya kuulizwa, itakuwaje tuwapige vita watu ambao wamesema la ilaha illa Allah, wamekataa kutoa zaka? Qala, akasema wallahi law mana'uni iqalan, na apa kwa Allah, lau wangenikataza mimi kamba wanapofungia ng'ombe wao na ngamia wao, kanu yuaddunaha ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kamba ile walikuwa wakiitoa wakimpa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na leo wamekataa, laqataltuhum, nitawapiga vita. Hii ni uquba thania. Uquba thalitha ya mani az-zakat fi al-akhirah. الأول قدرية الكونية، mvua, njaa. Ya pili al-imam yuqatiluhum مانع الزكاة كالمرتدين والكفار إذا كانوا جاحدين، ikiwa tapiga. ثانية ثالثة الآخرة، يوم القيامة، يوم لا ينفع مال ولا بنون، لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار. يوم القيامة النار جهنم، ونعوذ بالله من النار جهنم. Kila مانع الزكاة baada ya kuondoka hapa duniani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim, wabashirie adhabu kali. Maana zakat. Wa fi alhadithi anasema sallallahu alayhi wasallam, yawm alqiyama Allah subhanahu wa ta'ala atatengeneza yale mali yanayostahili kutolewa zakat yafanywe mfano wa nyoka kwa jina la Shujaa al-Aqra, yutawiquhu, atamzunguka yule ambaye amekataa kutoa mali hapa duniani. Hiyo ikiwa ni adhabu ya tatu. Kauli ya pili, waraita an-nasa wayamnauna al-ma'un. Kauli ya kwanza ni zakat. Kauli ya pili min al-ma'un. Nini maana al-ma'un? Tumesema mwanzo darsa al-mauna bi maana zakat, tumeelezea. Kauli ya pili maana al-maun ni al-mata'u, vitu kwa kawaida. Inaanza na shoka, pini, sindano, bakuli, kikombe, sahani, al-maun. Pengine mtu ana gari yake anataka jumper starter, al-maun. Vitu vidogo vidogo. Na sababu ya haya ni msimamo wa Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, anasema kama alivyoelezea al-Imam Suyuti katika Ad-Durr al-Manthur kuwa ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam walikuwa wana mashamba Madina. Shamba anahitaji jembe la kulima, anahitaji panga. Wanawake Madina walikuwa waenda kwa jirani, wanaomba chumvi, wanaomba kikombe, wanaomba moto. Wanafiki walikataa kuwapa ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wakiomba chumvi anakataa, wakiomba kibiriti wanakataa.
Wakiomba yani jambo dogo dogo tu, kisu wanakataa, kikombe wanakataa. Pengine mwanamke wa sahabia amepata wageni, anaomba sufuria. Wale wanafiki walikuwa wakiwakataza wake zao kuwasaidia wanawake kisahaba. Allah subhanahu wa ta'ala kulingamana na Abdullah bin Mas'ud akateremsha hii aya, wayamnauna al-ma'un. Yule ambaye anaifahamu neno al-ma'un kuwa ni vitu vidogo, vitu hivi vidogo anaweza na silawama kuomba tajiri wala maskini. Mtu akakuomba kalamu, siri kalamu niandike, katoa kalamu kaandika, ukarusha kwenye. Mtu akusaidia yani, nionyeshe njia mahali fulani, nisaidie kitu fulani kidogo tu, tajiri au maskini halaumiwi. Lakini mwenye kukataza vitu vidogo, wayamnauna almaun. Miongoni mwa almaun almilhu. Anasema sallallahu alaihi wasallam, vitu vitatu, vitu vitatu, fi riwayatun vinne, vitu vitatu Waislamu hafai kukatazana, ni katika almaun. Alawwal almilhu, chumvi. Fai kumkataza mwenzako chumvi. Inaingia kinyume chake sukari. Mtoto wa jirani siku umekuja kugongea na maziwa tumemchemshia mtoto, lakini tumepungukiwa na sukari, na ilhali sukari unayo, basi usikataze. Ukikataza wayamnauna almaun na chumvi. Tatu, annar, moto. Mwenzako amekuja kuomba kibiriti. Hapa nataka kusema kitu kimoja, wasifahamu wavutaji sigara, wasifahamu wavutaji sigara kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameruhusu watu waazimiane moto wa sigara. Anakwambia nare. La, nare sio katika Ahlus Sunna wal Jamaa. Tumeelewana vizuri. Jambo la tatu, baada ya sukari na chumvi na moto, la tatu ni almilhu wan nar. La tatu alushbu, nyasi, kama vile tunavyoona leo katika sehemu kadha wa kadha watu wanapigana kwa sababu ya nyasi na maji. Huyu anamkataza wenzake wasilishe wanyama wao katika sehemu yenye nyasi. Wanatarajia nini? Ng'ombe wao wanone, wale wafariki. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema annasu mushtarikuna, watu wanashirikiana katika chumvi na maji na moto na manyasi. Wayamnauna almaun. Leo tumefikia hapa katika kutafsiri na kumalizia Suratul Maun. Inshallah wiki ijayo tutaanza biidhnillahi taala Suratul Quraish, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.